Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Nilimfanyia huyu umbwa Mike Sonko siasa na akatutupa. Kundu wake mamake. Aje nishike, aje nishtaki kumamake, nimesema. Tulimfanyia siasa akatutupa. Faruk, mimi nakupongeza. Sonko ametoa speech kama nne kwa hii msimu ya maandamano. Kila akitoa speech, kina Faruk Kibet anajifanya hapo State House. Hawataki tuingie State House. Mkanyagieni huyo Sonko asiingie hapo State House, ana kiburi. Venye sisi anatuonyesha dhulma huku chini, anatuonyesha unyonge. Huko juu pia kuna wanaume, hakuna mume wa umwe. Kwa ukapata pwaguzi. Yeye akatuonyesha unyonge huku chini, huko juu muonyesheni unyonge. State House aione paa, na account msimfungulie. Ati yeye alikuwa tukija State House tukipiga matoti. This is not the regime of matoti, hii ni regime ya kazi. Najifanya sahi ati yo na support sijui Gen Z. Una support Gen Z nini?
Nimeshtuka Bruce na hiyo video yako, namhurumia mama sana, mgonjwa maskini. Alikuwa namsaidia zamani, alipokuwa kijana mzuri. Lakini sasa nimeshtuka na hiyo video kwa sababu wewe unasahau juzi tu umenitukana. Si unafuatana na Ruto, si unafuatana na Faruk, si unafuatana na nani? Hadi nifunguliwe pesa. Hujui pesa yangu naita kidogo, ikifunguliwa itakusaidia na watu wengine wengi. Mimi si MCA, wala si MP, wala si governor, wala si women rep, wala si senator. Lakini unataka msaada kwangu. Unasahau tu juzi umenitusi matusi mabaya mabaya. Tena leo umejisahau. Nasema Sonko ni ukwaju, kuna viongozi. Hii video ya mama situmia viongozi wakusaidie. Huyo Faruk Kibet ulinitukana naye na ni rafiki yangu, siasa watu hawakosani, simtumie. Uone anaweza kusaidia. But mimi naitwa sikusaidii, hata peni sikupi, hata shilingi sikupi. Sikupatii. Lakini nitamwombea mama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amponye. Apone, mimi najua mama si mara ya kwanza yeye kuwa mgonjwa. Na si ati sina pesa. So habari ndio hiyo. Na si ati sina pesa, nikuoneshe. Mimi siishiwangi Bruce. Ngoja nikuoneshe tena kamera kuoneshe vile kwanza naishi peke yangu. Vile naishi peke yangu. Matoti zangu pale. Naangalia compound yangu vizuri. Kajimu kangu ka ufala ufala pale. Sasa kupeleke nikuoneshe mka. Baadaye sasa ni saa 1 na dakika 18. Saa 1 na dakika 18. Wageni kuja naishi pale. Naishi peke yangu, mama na watoto wanaishi kwa huko Nyari ya Mamoa Gigiri. So hii ni kitchen yangu chafu chafu, juu naishi peke yangu, juu shia vyombo nafanya nini, juu napenda hii maisha. Naona vile inakaa mess mess. Hapa ndio mahali sasa kitchen yangu iko. Sasa nataka utoe video nyingine. Mimi naitwa Sikusaidii, nimekataa. Hapa ndo naficha pesa yangu ya mkate sasa. Sasa sina uwezo. Uwezo niko nao, but sikusaidii. Ngoja ndio kesho uheshimu watu. Sisi watu wale wanaanza kufaa wakati uko kwa shida. Makosa kubwa sana unafanya. Shatu maanisi, sina kimbilia Ruto anifungulia account. Si akinifungulia vile amefungulia wengine na kina Gachagua na kina nani, zitanisaidia na zitakusaidia na zitasaidia watu wengi. Saidia watu wengi. Oh. Hii kidogo, sawa, mimi sina vile watu wanazo, lakini nashukuru Mungu. Ni Jumapili za mkate hizo zilikuwa mingi, lakini sasa unajua tumetumia wana naweka za mwezi mzima hapo stock.
Habari ndio hiyo. Sikutumia hata peni, hata shilingi. Sasa toa video ingine, nitusi vile unataka, sikupi hata peni, hata peni. Lakini mama, namwombea Mwenyezi Mungu ampone. Pole sana mama. But sikusaidii. Mama pole, lakini huyo kijana yako simsaidii.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea.